Anna al-Harith ibn Zaid, kuna mtu mmoja anaitwa Harith ibn Zaid wakati huo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana shadidan ala nabii sallallahu alayhi wasallam, huyu bwana alikuwa ni mbaya sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni katika maadui zake wanaomchafua, wanaomtukana, wanaomfanyia hila. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanamfahamu kwamba huyu mtu ni adui wa Mtume, mpinzani wa dini. Fajaa muhajiran, siku moja bwana huyu Zaid, Harith ibn Zaid akaja Madina wakati wa hijra ule, watu wanahamia Madina, na yeye akaja Madina kakusudia hijra, kisha uona ukweli, kaja kwa ajili ya kusilimu. Anaitwa Harith ibn Zaid, alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa muhajiran wa huwa yuridu alislam, akaja Madina kwa nia ya hijra, anakusudia aje asilimu. Falaqiyahu Ayyash ibn Abi Rabi'a, Madina akakutana na bwana mmoja sahaba huyu anaitwa Ayyash ibn Abi Rabi'a. Wal Harith yuridu alislam, huyu Harith ibn Zaidi lengo la safari yake hiyo kaja kusilimu. Wa Ayyash la yashuru, huyu Ayyash hana taarifa hiyo, hajui, yeye anamhesabu ni katika maadui wa Mtume. Kaja kufanya nini huyu? Hajaja hapa ila kwa shari, ndio wale wale. Fakatalahu Ayyash akamuua Harith ibn Zaid, kamtwanga kamuua. Fa anzala Allahu, akateremsha aya hii Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, hairuhusiwi muislamu kumuua muislamu. Huyu jamaa alikuwa tayari kishasilimu, moyo wake ushakubali haki, akauawa na muislamu mwenzake, muislamu ambaye hajui kama huyu kishasilimu. Kwa hiyo kama tulivyosoma jana kwa upana wake haya, hukumu hii au ruhusa hii ya mauaji inahitaji umakini sana, upelelezi ufanyike na watu wajiridhishe. Yakitoka maamuzi ya kwamba huyu wauawe, iwe anastahiki kweli, sio ukasema ndo wale wale mpigilie mbali. Hapana, utakuja kuingia matatizoni wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tunayoondokea nayo leo ambayo ni aya ya 95, aya ya 94. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapotoka kivita mnaenda kwenye jihadi ya kupigania dini ya Allah, kuweni makini, mufanye uchunguzi, mujiridhishe. Yani tabayun ni uhakiki. Ndio hichi tulichokizungumza kwamba ndiyo mnaenda vitani, lakini hata huko vitani nako kuna kanuni zake na sheria zake. Msiue uwe tu watu ovyo kwa sababu ndo mko vitani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha darabtum fi sabilillahi, mnapotoka kijeshi munaenda vitani kupigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, fatabayanu, fanyeni uhakiki kwenye maamuzi yenu na matendo mnayoyafanya mpaka mjiridhishe mnachokifanya ni sahihi.
Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, wala msimwambie mtu aliyekutoleeni salamu. Mko vitani, kaja mtu akasema asalamu alaikum, akasema wewe na salamu tangu lini, wapi na wapi? Msimwambie mtu aliyekutoleeni salamu wewe sio Muislamu. Wala taqulu, wala msiseme, liman, kumwambia mtu ambaye alqa ilaykum salama, amekusalimieni kwa salamu ya Kiislamu, msimwambie wewe unatafuta kisingizio tu cha kukwepa upanga. Lasta mu'minan, wewe sio Muislamu, sio muumini. Msifanye hivyo, tabtaghuna arada alhayati dunya, kwa kutaka mafao ya maisha ya dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kama ni ghanima au ngawira kwa Allah mbona ziko nyingi, atakupeni mpaka mtaridhika. Kadhalika kuntum min qablu, nyinyi mnaowapiga wenzenu kwa kuwaambia wewe sio Muislamu, wewe kafir, na nyinyi si mlikuwa huko huko. Na nyinyi Waislamu wa leo mlikuwa huko huko kwenye ukafiri na ushirikina. Sasa usimuone mwenzako huyu hawi, hatengenei, hana toba, hapati pepo, usimwambie hivyo. Kadhalika kuntum min qablu, na nyinyi wenyewe mlikuwa huko huko kabla ya kupata hidaya, mkawa Waislamu. Famanna Allahu alaikum, Allah amekuneemesheni mkapata Uislamu, sasa hivi mko waumini, na nyinyi si mnatoka huko huko. Fatabayanu, kwa hiyo mtu akija na ishara ya kiimani, jiridhisheni, mchunguzeni, mjiridhishe, Muislamu kweli au si Muislamu. Msichukue maamuzi ya haraka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah anajua mnayoyafanya yote. Na hii kuna tukio lilitokea ikawa ndo sababu ya kushushwa aya hii. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akisema, lahiqa almuslimuna rajulan fi ghanimatin lahu, Waislamu walikutana na mtu kachukua ngawira zake kwenye maeneo ya vita. Vita vimeisha, kwa hiyo kuna wengine huwa wanapata ngawira kwa watu waliowaua wenyewe. Kashikilia huyu bwana ngawira zake. Faqala, akasema huyu bwana mwenye ngawira zake, assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yenu. Kawasalimia ndugu zake katika imani. Faqataluhu, Waislamu wakamuua. Wa akhadhu ghanimatahu, wakamnyang'anya zile mali alizokuwa nazo wakazichukua, maana hawamtambui mgeni na wao. Wakasema huyu anafanya janja hapa ya kukwepa panga zetu. Wakamuua wale wanaojuana, wakamuua na wakamnyang'anya alivyokuwa navyo. Fanazalat hadhihi alaya, ndio ikateremka aya hii, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waumini, idha darabtum fi sabilillahi, mnapotoka kijeshi kwenda safari ya vitani kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, fatabayanu, kuweni na umakini wa kujiridhisha, kujikinaisha, kuhakiki mnachotaka kukifanyia maamuzi, kama vile ambavyo kwenye Suratul Hujurat Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu na taarifa ngeni musio na uhakika nayo, musiifanyie kazi taarifa yake mpaka mjiridhishe.
Kwa hiyo ifanyieni uchunguzi, muipeleleze, mujiridhishe alichoripoti ni kweli au sio kweli, au kina shubha. Kwa hiyo mtakapofanya maamuzi, mfanye maamuzi kwenye kitu ambacho mna uhakika nacho, sio kila mnalokuja kuambiwa mkalichukua ni kweli kwa sababu kasema mtu wetu. Antusibu qauman bijahala, msije mkawadhuru watu kwa sababu ya maamuzi mliyoyachukua bila ya kujua. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtakuja kufikwa na siku mujute kwa kile mlichokifanya. Kwa hiyo mambo kama haya, we unaua mtu. Sasa ikija baada ya kushakuua uhakika kwamba hakustahiki kuuawa, unaweza kuundo kitendo chako ukamrejeshea roho yake, ushamdhulumu, na huwezi kujua kipi kitatokezea baada ya hapo. Pengine ndugu zake watake kisasi au yale mambo ya fidia tuliotaka jana, tulioyataja kwenye aya zilizopita. Kwa hiyo maamuzi ya kukurupuka bila ya uhakiki yana madhara baadaye mara nyingi. Kwa hiyo hii wanaambiwa Waislamu, ijapokuwa wako vitani, lakini wasiseme vita havina macho. Waislamu ndio wanaotakiwa wawe waadilifu, wafanye vitu kwa usahihi, hata kwenye mazingira magumu kama haya ya vitani. Msikurupuke tu mkafanya mambo kwa kisingizio cha kwamba mko vitani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mnapotoka kijeshi, safari za kivita kupigania dini ya Allah, kuweni makini na uhakiki, mfanye maamuzi ambayo muna uhakika na mnachokifanya. Yani idha safartum fil jihadi, hiyo idha darabtum fi sabilillahi maana yake idha safartum fil jihadi, mnaposafiri kijeshi kwenda vitani kushiriki jihadi, lighazwi al-a'dai, mnaenda kupambana na maadui zenu. Fatathabatu, kuweni na tabia ya uhakiki kwenye maamuzi. Wala ta'jilu fil qatli, msikurupuke kuua tu kilicho mbele tena mkawa mnapiga tu kwa sababu mko vitani. Hata yatabayyana lakumul mu'mina minal kafir, mpaka muwe na uwezo wa kutofautisha mu'min na kafir. Maana watu wanasilimu kila siku, alikuwa jana kafiri, leo kasilimu. Wewe ukamuona ukarecall na tabia yake ya juzi na jana, hujui kilichotokezea baina ya jana na leo. Hakushika silaha kwamba kakabiliana na wewe mnapigana. Kwa nini umuue tu kwanza? Jiridhishe, fanya uhakiki. Msiue mtu nje ya uwanja wa vita au vita vimesimama, msiue mtu mpaka mjiridhishe kwamba huyu ni kafiri kweli, tena kafiri mbaya, na huyu ni kafiri lakini yuko na mambo yake, huyu si kafiri lakini simjui au hatumjui, mgeni kwetu. Kuweni makini na hilo. Fatabayanu, chunguzeni na mfanye uhakiki, mujiridhishe mnapofanya maamuzi. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, musiwe wepesi kumkatalia Uislamu mtu aliyekusalimieni. La taqulu, msimwambie, liman alqa ilaykum salama, mtu aliyekutoleeni salamu msimwambie lasta mu'minan, wewe sio muumini, wewe na salamu wapi na wapi, shenzi wewe. Msiwe hivyo. Yani la taqulu liman hayyakum bitahiyati lislami, msimwambie mtu aliyekusalimieni kwa maamkizi au kwa salamu ya Kiislamu, lasta mu'minan, wewe sio muumini.
Wa innama qulta hadha khawfan, wewe umesema maneno haya kwa woga tu, unaogopa kuuawa, ndio maana ukajidai kutoa salamu. Innama qulta hadha khawfan min alqatli, wewe umesema maneno haya kwa kuogopa kuuawa, lakini leo utakufa tu. Fataktuluhu, mukamuua. Na kisha ashiria kheri, katoa salamu au kasema la ilaha illa Allah, alafu mkamuua. Tabtaghuna ardha alhayati dunya, mnafanya mauaji ya kiholela kwa kutaka mafao ya dunia. Ndo kama huyu aliokutwa na ngawira, watu wakaona hizi mali hastahiki huyu, wakamuua na mali wakazichukua. Msikimbilie kuua kwa kutaka ngawira au mali zenye maslahi machache ya dunia. Halu kaunikum talibina limalihi, munamuua mtu aliyetoa salamu, nyoyoni mwenu mlikuwa mnataka zile mali alizoshikilia. Kwa hiyo hapa hapakuwa na sababu ya kwamba ni jihadi, labda kashika silaha katuelekea, mmemuona na mambo yake, mmemuua kwa kutaka alichonacho, na Allah anajua kwenye nafsi za watu. Msimuue aliyekutoleeni salamu. Halu kaunikum talibina limalihi, hali ya kuwa kwenu nyinyi nafsi zenu zinataka alichonacho, mali alizonazo. Alladhi huwa hitamun sari'un zawal, kitu alichonacho huyu mlichomtolea roho si kitu cha maana, ni kitu cha starehe ndogo ya dunia ambacho mara moja hutoweka. Hata ukachukua milioni 100 kwa mtu, na we baada ya wiki hunazo tena, au zivute baada ya mwezi au mwaka hazipo, na we ushatumia zishamalizika, lakini ushatoesha uhai wa mtu, tena Muislamu. Fa inda Allahi maghanimu kathira, kama lengo lenu ni ngawira, ghanima, mbele ya Allah ziko ngawira nyingi alizoahidi Waislamu. Kama ni manufaa ya dunia machache, Allah ameshakukadirieni mtapata. Msiwe wauaji ovyo ovyo tu, kuua watu mpaka wasiostahiki kuuawa. Fa inda Allahi ma huwa khairun min dhalika, kilichoko kwa Allah alichokukadirieni ni bora kuliko hicho mnachokiona mikononi mwa watu kikakutoeni roho. Wa huwa ma a'addahu lakum, kilicho mbele ya Allah ni kile alichokuandalieni min jazili thawabi wan naim, thawabu kubwa ya ibada zenu na amali zenu mnazofanya atakulipeni, na neema ya milele kwenye maisha yajayo peponi mmeandaliwa. Kwa hiyo msikere mbele ya Allah mukaharibu kile mlichoahidiwa au mlichoandaliwa kwa kutaka hichi kidogo cha mara moja cha dunia ambacho kinakutoka baada ya muda mfupi. Tegemeeni vile vya kheri vya neema za kudumu za Allah, msiangalie hivi vitu vya kipuuzi vikakupelekeeni kukosa neema za milele za Allah. Kama ni ukafiri, mmemuua mkasema we si Muislamu, we kafiri. Kama ni ukafiri, kadhalika kuntum min qablu, nyote nyinyi mlikuwa huko kabla ya kupata neema ya Uislamu, na kila mmoja ilitokezea sababu ikamhamasisha kusilimu akawa Muislamu. Sasa na huyu mwenzenu keshaonesha ishara, kakubaliana na ukweli, mnamkatalia, mnamkomalia kwa kutaka alichonacho. Kigezo chenu kama ni ukafiri wake, hata na nyinyi mlikuwa makafiri. Mtume alianza dini peke yake, akalingania, ndo akapata mmoja mmoja wenye akili wakamfahamu, kawatoa huko huko kwenye ushirikina, ukafiri, maasi, mauaji. Sasa kwa nini mwenzako umfungie mlango, mwambie huyu haendi peponi, huyu hata akitubu toba yake haikubaliwi? We nani? Mamlaka hayo umeyapata wapi? Huo usafi uliojiwekea we ni wa kiwango gani, kwamba umesafisha we uko safi kabisa?
Mwingine yoyote hafikii ulipofikia wewe. Usiwe hivyo. Usimwambie mtu wewe si Muislamu ikawa ndo sababu tena ya kumfanyia yasiyofaa kufanyiwa. Kadhalika kuntum min qablu, hata nanyi pia Waislamu wa leo mulikuwa huko waliko huyu kabla ya Allah kukupeni neema yake mkawa Waislamu. Famanna Allahu alaikum, Allah amekuneemesheni mkaiona haki na mkaikubali. Leo ndo maana mnaitwa waumini, lakini juzi na nyinyi mlikuwa makafiri. Imefahamika hiyo? Wanaambiwa hao maswahaba, lakini hata na sisi tuliokuwa sio maswahaba tuna vituko kama hivi. Mtu anakufungia kabisa mlango wa peponi, anakuorodhesha kwenye listi ya watu wa motoni, mtu kama wewe, kwamba yeye kajitakasa, kajikweza, kajiona yuko sawa. Tena mwingine asiyekuwa anakubaliana na yeye, huyo kafir, fasik, hakubaliwi toba na mambo mengine. Msifanye hivyo. Kadhalika kuntum kufaran, hata na nyinyi mlikuwa makafiri. Fahadakumullahu lilislami, Allah akakuongozeni kwenye Uislamu. Wamanna alaikum, na akakuneemesheni bil imani, mkakuza imani zenu mkawa waumini. Fatabayanu, kwa hiyo na wenzenu wakija na ishara hizo msifanye hujuma mpaka mjiridhishe, wahakikini vizuri. Kasema haya ana lengo gani, ana nia gani? Na bila shaka muwarai, muwashawishi, muwahamasishe wawe kama nyinyi, lakini si kwa kutumia njia hii ya vitisho na mauaji. Kadhalika kuntum kuffara, hivyo hivyo na nyinyi mlikuwa makafiri. Fahadakum lilislami, akakuelekezeni Allah katika Uislamu. Wamanna alaikum, na akakuneemesheni bil imani, kwa kukupeni imani kwenye nyoyo zenu. Fatabayanu an taktulu mu'minan, chunguzeni mfanye uhakiki, mujiridhishe. Epukeni kuua mtu ambaye tayari kaelekea kwenye imani au ni mu'min. Jiridhisheni msije mkaua Muislamu. Waqisu halahu bihalikum, hebu kuweni na utamaduni wa kufanya makisio, hali ya huyu alionayo sasa na mimi nilikuwa kwenye hali kama hii huko nyuma kabla. Fanyeni makisio hali ya huyu na hali zenu, maana na wao wako waliokuwemo wamechelewa katika Uislamu, wamelinganiwa wee, wakawapiga waliowalingania, wakawatukana, wakamtukana na mtume mwenyewe. Wamechelewa wengine kupata hidaya, lakini walipokuja kuona ukweli wakakubaliana nao. Kwa hiyo wachukue dharura hiyo na kwa wengine pia. Huyu mpaka leo hajaona ukweli, hajawa Muislamu. Sasa usimtoe tena katika kheri yoyote, huyu hawi hatengenekei, na wewe si ulikuwa hivyo hivyo. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah ni mwenye kuwa na habari, anayajua yote mnayoyafanya. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana bima ta'maluna khabira, anajua yote mnayoyafanya. Kwa hiyo kuweni na umakini, kuweni waadilifu, waaminifu, msifanye vitu vya ajabu ajabu.